Mimi ni Alpha Wawa, mkononi na gazeti la Mwananchi, gazeti Rai, gazeti Majira na gazeti Habari Leo na gazeti la Mtanzania na bila kusahau gazeti la michezo Spoti Leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, wao ukurasa wa mbele wanaandika ajira 10,000. Waziri wa utumishi asema serikali imetoa vibali kwa wizara, taasisi na wakala kuziba pengo la wale walioghushi vyeti. Asema hizo ni mbali na zile zilizotangazwa na serikali kupitia bajeti yake ya mwaka huu. Habari hiyo utaisoma katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa 4. DC wa Ukerewe naye aweka mtu ndani kwa saa 48. Wanaandika hivyo Mwananchi ukurasa wa mbele. Mbowe asema ningekuwa na roho nyepesi ningekimbia upinzani. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi, na hivi ndivyo linavyoonekana gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele siku ya leo. Gazeti Rai, nguvu ya hoja, wa ukurasa wao wa mbele wanaandika Job, nimechoka ni kauli ya Ndugai na kuna nukuu hapa anasema sijali sasa iwe na itakavyokuwa, kazi ni moja tu, ama mtu anafuata kanuni na kurekebisha tabia au anaadhibiwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za bunge. Kama wapiga kura wanachagua watu ambao hawana nidhamu na hawako tayari kuwarekebisha wabunge wao kwa kuwaambia ukweli kuwa tabia ni hii haikubaliki na wewe, basi itakuwa tatizo la wote, si la spika. Ndivyo wanavyoandika gazeti la Rai katika ukurasa wao wa mbele. Ngeleja awaweka wenzake mtegoni, wanaandika hivyo katika ukurasa wao wa 4. Majangili wahamia kwenye nyuki, utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Rai, nguvu ya hoja. Gazeti Majira wa ukurasa wa mbele wanaandika makandarasi wazawa washukiwa neema, habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 4. Kitendawili mpaka wa Tanzania Malawi leo, mawaziri wawili AG Masajo kuanika yaliyojiri kwenye usuluhishi. Jopo la usuluhishi la marais wastaafu wahitimisha kazi Afrika Kusini. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Ajira za waliogushi vyeti zatangazwa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti Majira. Gazeti Habari Leo wao ukurasa wa mbele wanaandika kamanda Mpinga wa trafiki awa RPC Mbeya. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 3. Ajira mpya 10,184 zaziba vyeti feki, ndivyo wanavyoandika Habari Leo katika ukurasa wao wa mbele. Vigogo wafurika uchaguzi CCM, habari inaandikwa ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea mpaka ukurasa wa 8 wa gazeti la Habari Leo. Na hapa mbele kuna habari picha ambayo inaonyesha wananchi wakilipa kodi ya majengo kwa wahudumu wa kituo cha huduma za kodi cha Buguruni cha Mamlaka Mapato Tanzania TRA kilichopo Vingunguti, Dar es Salaam hapo jana. Kodi ya majengo ni kizaazaa TRA. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa mbele, lakini inaendelea mpaka ukurasa wa 8 wa gazeti la Habari Leo. Gazeti Mtanzania wa ukurasa wa mbele wanaandika anayedaiwa kutobolewa macho na Scorpion atelekeza familia. Habari hiyo inasomeka katika ukurasa wa 5. Vigogo 12 NSSF waachishwa kazi ni wale waliosimamishwa kwa ubadhilifu, nafasi zao kutangazwa upya, bodi kufuatilia. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. CUF Lipumba Chadema sasa jino kwa jino. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea mpaka ukurasa wa 4. Gazeti la michezo Spoti Leo wanaandika Rooney Everton wa jinafa sida. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 22. Okwi Niyonzima wahesabiwa siku 7. Erasto Nyoni kwa raha zake, ndivyo wanavyoandika katika gazeti la michezo Spoti Leo. Na nikiangazia kurasa za mwisho za magazeti haya ambazo huandika kuhusu michezo na burudani, nikianza na Mtanzania, wao wanasema ushahidi dhidi ya Masogange kutolewa leo. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 27. Vigogo Simba Yanga kuchuana Agosti 23. Rooney Bolasie wafunika mapokezi ya Everton da. Yanga sasa shida bas. Msuva awapa neema auzwa milioni 223 Morocco. Erasto Nyoni mbioni kutua Jangwani. Na hapa chini ni kuhitimishie udondozi wa magazeti katika awamu hii ya kwanza na kibonzo cha Kudata, ambapo Kudata anaambiwa hapa, bebi, nafurahi sana kupata bia kila siku kama hivi. Kudata anajibu, nisipopeleka mahali kwenu pia ufurahi. Anaulizwa kwa nini, anasema gharama za bia zimezidi mahali yako.
Kibonzo cha kudata katika gazeti la Mtanzania. Ndivyo navyohitimisha udondozi wa magazeti katika sehemu hii ya kwanza. Hapo baadaye tutakudondozea kwa undani zaidi. Sasa ni kurejeshe kwake Stanley Ganza, wakati mimi najitayarisha kwa ajili ya taarifa ya habari.
Naam, nashukuru sana.